Mziki kama mziki, mziki hauna shida, tuambiane tu ukweli, kwa sababu mziki una kategori nyingi sana. Kuna mziki hata wa kumsifu na kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Exactly.
Unataka kusema mziki wote ni ushetani? Na mziki ni kitu kitakatifu ambacho kimepewa mamlaka mpaka siku ya mwisho kitalia.
Hapana.
Parapanda italia.
Parapanda italia. Kwa watu wa imani, amini dini ya Kikristo.
Ya imani, ya imani tunafundishwa hivyo. Na parapanda ni chombo cha mziki, ni trumpet.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo trumpet italia mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo kuhalalisha kwamba mziki ni ushetani si kitu sawa wala si kitu kizuri. Mziki ni kitu ambacho kimeumbwa na Mungu. Joh Makini anakwambia kama jua ni dawa, hata miti asubuhi na vitamini, hata mziki pia una vitamini.
Wanasiasa wanatumia kuwakusanya watu.
Definitely.
Vitamin Music iko na Bele 9, sio?
Definitely. Yeah.
Yeah.
Na unaweza kusachi haja, kuna watu miziki yao imetumika kuheal watu. Yaani kuna daktari ambaye anatumia mziki kuponya watu. Anajua kwamba nikikuwekea tompo hizi kuisikiliza akili yako ina relax.
Na refresh ni tiba.
Tiba nzuri sana. Tunashauriwa kama upo kwenye situation uelewelewe, sikiliza mziki wako pendwa, utakurudisha namna fulani kwenye reli. Kwa hiyo swala la mziki ushetani kiukweli, kama kamati kuu ya Flava hatujakubaliana nalo.
Hii tumeikataa.
Ila yanayofanyika humo ndani sasa ni changamoto tu zinaendelea.
Yeah. Yes. Yes, cha mwisho Codex.
Twende kazi.
Nitaka tumalize kabisa hapa.
Twende kazi.
Bwana, big shout out kwa Rayvanny Vanny Boy, Nyakyusa Boy.
Mbeya boy.
Mbeya Boy. Rayvanny ni ngumu kidogo kumwamini kwa sababu mashambulizi yake yanatokea pembeni yeye. Ana dribble kati, anatafuta goli.
Tena anakuwaga mbaya akitokea pembeni.
Kwa nini ni ngumu kumwamini na yeye mashambulizi anaanzia pembeni kule, anayaleta kati?
Yeah.
Unajua Rayvanny amejitengeneza kuwa msanii wa kimataifa.
Yeah.
Na hiyo ni ndoto inaruhusiwa kila mmoja kuota.
Yeah.